Naam, uhali gani mtazamaji wa Dream Online TV? Karibu katika mwendelezo wa taarifa kadha wa kadha ambazo zinaendelea kutufikia hapa Dream TV. Jina langu ni Manoni John ambaye nakuwasilishia taarifa hizi za uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Septemba 16 mwaka 2024 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kulingana na taarifa iliyotolewa na idara ya mawasiliano Ikulu kwa siku ya leo. Taarifa hii inasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Bi Nenelwa Mwihambi ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, na kabla ya uteuzi huu Bi Mwihambi alikuwa katibu wa Bunge, na Bwana Baraka Ildephonse Leonard ameteuliwa kuwa katibu wa Bunge. Bwana Leonard anachukua nafasi ya Bi Mwihambi ambaye ameteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania kwa siku ya leo, ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba viongozi walioteuliwa leo Septemba 16 mwaka 2024 wanatarajiwa kuapishwa tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka 2024 majira ya saa 9 kamili alasiri Ikulu ya Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa hii imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Naam, ni mwendelezo wa teuzi mbalimbali ambazo zinaendelea kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivi sasa tayari ameshafanya uteuzi wa jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini pia uteuzi aliofanya ni wa katibu wa Bunge kwa siku ya leo. Jina langu ni Manon John na hii ni Dream TV. Ndugu mtazamaji wa Dream TV, usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu kadha wa kadha zinazoendelea kuwekwa hapa Dream TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok ambako tunatumia majina ya Dream TV. Jina langu ni Manoni John na nikutakie utazamaji mwema wa taarifa zetu kadha wa kadha zinazoendelea kukufikia kupitia Dream TV. Muda mwingine tutakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi.